Urusi inasema kwamba operesheni nchini Ukraine itaendelea na wataipa vipigo vikali nchi hiyo ikiwa itaamua kuendelea na mapigano na ikiwa itakubaliana na kile kinachoelezwa na watu wa magharibi ambao wameamua kuipa silaha lakini pia kutangaza vita dhidi ya Urusi. Kansela wa Ujerumani mnamo siku ya Jumamosi ametangaza vita dhidi ya Urusi na Rais Vladimir Putin akisema kwamba sasa wako vitani kikamilifu dhidi ya Urusi. Vikosi vya Kiev vinazidi kurudi nyuma na vinalazimishwa kuziba mashimo kwenye mstari wao wa mbele. Valery Gerasimov, mkuu wa operesheni katika eneo hilo la Ukraine, ameeleza akisema kwamba vikosi vya Urusi vitashinikiza manufaa yao na kuendelea na mashambulizi yao dhidi ya wanajeshi wa Ukraine, anasema mkuu wa jeshi la Urusi Valery Gerasimov. Kundi la pamoja la vikosi vya Urusi linaendeleza mashambulizi na limesema litafanya mashambulizi yasiyokoma karibu na sehemu zote za mstari wa mbele ambazo wanajeshi wa Ukraine watakuwepo, alisema katika mkutano na Wizara ya Ulinzi ya Urusi mnamo siku ya Jumamosi. Kamanda huyo amesema kwamba moja kati ya changamoto ambazo wanakutana nazo ni pamoja na silaha ambazo zinazidi kuingia, lakini moja ya mbinu ambazo wanazitumia ni pamoja na kuharibu mipango hiyo na kuharibu silaha zote ambazo zinaingia. Uchambuzi wa hali ya wanajeshi wa Kiukraini unaonyesha kuwa katika msimu wa joto na kiangazi, adui alizingatia juhudi zake zote katika kupunguza kasi ya kukera huku akipata hasara kubwa, anasema Gerasimov. Matokeo yake, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vinalazimika kuhamisha vitengo vilivyo tayari zaidi kutoka katika mwelekeo mmoja wa shida hadi mwingine hadi mashimo ya kuziba. Leo mpango wa kimkakati uko pamoja na wanajeshi wa Urusi, anaongeza Gerasimov. Kamanda huyo wa Urusi anasema mashambulizi hayo yanaambatana na makombora makubwa ya mara kwa mara kwenye vituo vya kutengeneza silaha vya Ukraine pamoja na zile zinazoingizwa kutoka katika mataifa ya magharibi. Katika kipindi cha majira ya joto, makombora kama hayo yalifanywa dhidi ya vituo 76 muhimu. Mashambulizi makubwa ya moto yanayolenga yanaendelea haswa dhidi ya vifaa vya kijeshi na vifaa vya viwanda vya nchini Ukraine. Gerasimov pia anasisitiza kwamba maendeleo kwenye uwanja wa vita yasingewezekana bila ugavi wa wakati unaofaa wa silaha za usahihi wa hali ya juu, makombora, risasi, silaha na vifaa vya kijeshi na tasnia ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanaendelea katika vita kati ya Warusi na wa Ukraine. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza yanayojiri ulimwenguni kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.